Karibu tena mtazamaji, na tunaingia katika awamu ya pili. Ni pigo kwa IEBC baada ya mahakama rufaa kutupilia mbali kesi yao ya kutaka kubatilishwa kwa uamuzi wa mahakama kuu wa kutaka matokeo urais kutangazwa katika ngazi ya kitaifa badala ya maeneo bunge. Jopo la majaji hao watano likiongozwa na Jaji Asike Makhandia, Katherina M'Inoti, William Ouko, Patrick Kiage na Agnes Murgor wamesema kuwa kwa mujibu wa sheria matokeo ya kura za urais zitakazotangazwa katika maeneo bunge yatakuwa rasmi na ya mwisho.
To hear in the appellant's view, an announcement was submitted that the Act empowers it to appoint returning officer the conduct of elections for members. As regards the constituency returning officer, his role is to collate and publicly announce the results from each polling station in the constituency in a presidential election in line with Article 138(2) and to deliver it to its chairperson.
Shughuli ya kuchapishwa kwa karatasi za kupigia kura za uchaguzi wa Agosti mwaka huu itaendelea kama ilivyopangwa. Hii ni baada ya Jaji George Odunga kutupilia mbali kesi ya muungano wa NASA ya kusitishwa kwa shughuli hiyo ya uchapishaji pamoja na kupinga kandarasi iliyopewa kampuni ya Dubai Al Ghurair. Hata hivyo, mahakama kuu imemwomba Jaji Mkuu David Maraga kuunda jopo la majaji watatu watakaosikiliza na kuamua kesi hiyo kuanzia tarehe 27. Tukisonga mbele ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta leo hii ameendelea kumshambulia kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga akisema kuwa matamshi ya kinara huyo katika kaunti ya Kajiado yanaonyesha kuwa ni kiongozi wa kuwagawanya Wakenya na wala si wa kuunganisha. Rais Kenyatta ambaye alikuwa ameandamana na naibu wake William Ruto na waniaji wa chama cha Jubilee kutoka kaunti ya Meru amesema kiongozi kama huyo hafai kupewa nafasi ya kuongoza Kenya, huku akiwarai wampe awamu nyingine.
Jubilee! Jubilee! Mnajua tumeongea na kesi tayari tumekata kwamba ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Mnasema kitendawili ianze ama kazi iendelee? Ya kujenga reli iendelee? Ya kujenga barabara iendelee? Ya kusambaza stima iendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Na sisi tunataka kuwaomba kwa heshima mtupatie kura zenu na ndio tuweze kuendelea na hiyo kazi. Kariaine, sijui kama mtatupatia hiyo kura zenu, mtatuunga mkono tuendelee na kazi. Hebu nione tena kwa mikono ni wangapi ambao wanasema watatuunga mkono tuendelee na hiyo kazi.
Mpeperushaji wa bendera ya urais kwa tiketi ya NASA Raila Odinga ameahidi wakazi wa Bungoma kuwa ikiwa atashinda katika uchaguzi mkuu, serikali yake itahalalisha pombe ya chang'aa pamoja na kuimarisha maisha ya wafanyakazi wa serikali. Akizungumza katika eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, Odinga alisema kuwa juhudi za kuangamiza biashara ya chang'aa zitaambulia patupu. Vilevile aliandamana na seneta wa Bungoma Moses Wetangula ambaye alisema kuwa serikali ya NASA itawatumikia Wakenya wote kwa njia sawa.
You cannot, as the Chief Justice, who is supposed to hear disputes between the state and individuals, between individuals and individuals, to make statements that appear to show that you already favor one side against the other. That abrogates your duty as a Chief Justice.
Vita vya umaarufu katika utawala baina ya mwenyekiti wa muungano wa wauguzi nchini John Bii na katibu mkuu Seth Panyako havionyeshi dalili ya kutamatika wakati wote sasa. Siku chache baada ya Panyako kutangaza kutolewa kwa Bii kuondolewa kama mwenyekiti wa muungano huo, Bii amejitokeza kumkashifu katibu huyo kwa kile alichosema kama kutumia mgomo huo kueneza ajenda yake katika siasa. Akizungumza na wanahabari mjini Eldoret, Bii alisema kwamba Panyako si mtu wa kuaminika na kwamba anapotosha wauguzi. Vilevile Bii amesisitiza kwamba mgomo huo sio halali wala wa kisheria na hivyo basi wauguzi wanafaa kurejea kazini. Mfanyabiashara mmoja ameuawa baada ya kushambuliwa na wezi katika duka lake la M-Pesa mjini Narok hapo jana saa 2 usiku. Aliyeshuhudia kisa hicho amesema kuwa wezi walishambulia duka hilo baada ya mmoja wao kujifanya kuwa mteja akitaka kutoa pesa, kisha wawili wakajitokeza, huku mmoja akiwa amejihami kwa bunduki na kumfyatulia risasi mfanyabiashara huyo. Mfanyabiashara huyo alikimbizwa katika hospitali moja kule Narok, lakini akafariki saa chache baada ya kufikishwa katika kituo cha afya. Polisi wanaendelea na uchunguzi.
Ha?
Wakati watu sasa venye watu wamejaa, ndio wakora ndio wameleta shida hapa. Haya, wakati nilikuwa hapo kwa milango, mimi nilikuwa nakaa hapo kwa kiti yake hii anauzanga soda nayo. Haya, nikaona watu wawili kwanza wameingia, alafu moja akaenda hivi, alafu moja akaingia tena. Wakati huyu amekuja kushutu mwingine, ndiye alikuwa ya nyuma, alikuwa anasimama. Sasa wakati alisimama, anavaa jacket kama hii yangu, alafu mwingine anavaa leta kama hii, wakaenda hivi. Wawili walikuwa na pistol, moja alikuwa na hii mrefu, hii ambao mrefu. Sasa ndio sasa vita ikafanya nini? Sasa wakati watu wanatanyika, ndio akapata nafasi akafanya nini? Akatoroka akaenda hivi. Wakati alifika hapa akaanguka, akaruka, kuruka sasa akapiga tena risasi nyingine wapi juu. Sasa ndio watu wakafanya nini?
Tunapata fursa nyingine ya kumeza mate. Endelea kutazama KUTV, tunarejea hivi punde.